Wanapaswa kukuondokea ili uishi na amani.
Tavye munana upe andu maela upetanga vala wi niketha wikale na muuo.
Mwambie kuna watu wanapaswa kuwa hawayupo katikati mwako uishi na amani.
Tavye munana upe andu maela iveta katikati waku niketha
Nasoma kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 19. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari, wane wane wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Amen.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katika.
Amen.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakiilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Amen. Kuna watu wanapaswa wakuondokea ubarikiwe.
pe andu maela kwipetanga vala wi niketha uathimwe.
Kuna watu unapaswa kuacha mienendo yao ubarikiwe.
Na pe andu waela utia maundu moo niketha uathimwe.
Kuna watu wanapaswa kukuondokea uone Mungu.
Na pe andu maela ukwipetanga vala wi niketha wone Ngai.
Kuna watu wanapaswa kukuondokea upone huo ugonjwa.
Pe andu maela iveta vala wi niketha uvoe usu.
Kuna watu wanapaswa wakuondokea upone hiyo tatizo.
Pe andu maela ivetanga vala wi niketha thina usu na wume.
Kuna watu wanapaswa kukuondokea familia yenu irudiane.
Pe andu maela iveta vala wi mevete family yenyu niketha musyokeanie.
Na wakiwa katikati mwenu kila wakati ni ugomvi tu.
Na me katikati wenu kila ivinda ni kwikala mwithinania, kwikala mwithi unani.
Ni ugomvi, ni ugomvi. Kama mwisho wa maadui ni kifo,
Ketha mwiso wa amaitha maitu ni kikwu,
naye Mungu akatimiza hiyo.
nake Ngai athi akeanisye kiu.
Tazama mtumishi wa Mungu ati aliwekwa gerezani.
Sisya muthukumi wa Ngai ai ekiwa yelani.
Sema amen.
Amen.
Mstari wa kwanza.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Sema watu wa kanisa,
Asya andu ma kanisa
Watu wa kanisa
ukianzia wewe.
uyambiia we mwene
Uko wapi saa hii?
kanisani.
wiva oyu,
Uko wapi we saa hii?
wiva we oyu.
Herode mfalme akakimbia kutesa wana wa Mungu kwenye madhabahu.
Herode musumbi asemba kuthinia andu ma Ngai kithembeoni.
Si mimi, maandiko. Amen.
Amen.
Ati siku moja Herode alipoona
Ai muthenya umwe Herode wonie
mtumishi wa Mungu anastahili, anapendwa, akatunga sheria.
muthukumi wa Ngai ailite aendetwe aseuvya miao
Si kwako kuko hivyo, kikazi kuko hivyo.
ona kwa kuilyo ona wiani kuilyo
Si ugeukie mwenzako na umwambie uelote utakuisha wewe.
ndupindukie muthana umwe olote ula wi nthini wake no na ndatika sya mwiso
Na dakika za mwisho amri itatoka ya Herode akufe.
ukumu nukuma wa Herode akwie.
Mwambie dakika za mwisho, siku za mwisho za Herode ni kifo kulingana na neno vile inatabiriwa.
Mutavye ndatikani sya mwiso mithenya ya mwiso ya Herode ni kukwa kuatiania na maandiko undu mekwasya
Wakamfunga jela.
mamwova yela.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana.
Kuna mtu aliua nyota lako akidhani imeisha.
Pe mundu woie ndata yaku amamanya wathela.
Kuna mtu alichimbia maono ya kwako chini akasema yameisha.
Pe mundu wenzie ndoto syaku nthi amamanya mathela.
Kuna watu wanadhani wakiwa mahali walipo wameshamalizana na wewe.
Pe andu me vandu mena nimaminanie naku.
Akina Herode hao wapelekeeni ujumbe, mkawaambie siku zao zinahesabiwa, mkawaambie siku zao zinahesabiwa, mkawaambie siku zao zinahesabiwa.
Aherote asu matwaie undu ukamatavye ndatika syoo nitale. Undu ukamatavye mithenya yoo nitale. Undu ukamatavye mithenya yoo nitale.
Uwaambie kijiti kilichokatwa kinaendelea kukunywa maji na kitachifuka tena.
Umatavye muti watiliwe nwendee na unywa kiw'u na no nũsyoka ĩngĩ.
Amen.
Amen.
Wacha nikuambie, mahali ulipo mateka, kuna Mungu wa kukutoa mateka.
Na vale ukwata tekwa
Kuna Mungu atatuma malaika.
Ngai nũkũthi ũtũma mũlaĩka.
Kuna Mungu atatumia mwanadamu kama wewe.
Ngai nũkũthi ũtũmĩa mũndũ.
Kuna Mungu atatumia mwenzako.
Ngai nũkũthi ũtũmĩa mũnyanyau.
Na kile wanakupangia watapata kimeshapangwa na Mwenyezi Mungu.
Na kĩla meũkũpangia methĩa kĩvangiwe nĩ Ngai.